Kwa hali ya kawaida, kwa binadamu, kwa mtu mmoja mmoja, tungesema tuwachukue hawa watoto tukawalee kwenye manyumba yetu, leo wasingekuwepo hapa. Lakini shida ni moja tu, utakapomchukua kwenda kuishi naye, unakwenda kumlea malezi ya namna gani? Pengine yeye ndo atakuwa mteka maji, pengine yeye ndo atakuwa mpika chakula, yeye ndo mfagiaji, yeye ndo anaamka saa 11. Sasa basi serikali ikasema basi wawekwe sehemu moja kwa ajili ya kuwaandaa kwa namna hii. Basi kila mmoja mmoja aone umuhimu wa kuweza kuja kuwaona hawa watoto. Kuna baraka kubwa sana ndugu zangu, baraka kubwa sana. Yaani huwa mnaonaga hata kama ni laana, huwezi kupita huo mlango mara 10 kwa mwezi mzima bila kuingia humu ndani hata kuwasalimia hawa watoto. Hawa watoto sio kwamba wanahitaji kila siku uwape, hata kuja kuwasalimia tu wakapata ile furaha inatosha kabisa. Wasalimie tu wapate kuna mtu kaja. Sasa wakikaa hiyo geti likifungwa wanaona watu wale, waone watu tofauti kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawasihi sana, mapito haya ni Mungu ndio amepanga wayapitie. Kwa hiyo basi kwa mtu mmoja mmoja aone umuhimu wa kuweza kuwasaidia hawa watoto.
Natambua malezi ya watoto, mtoto mpaka tangu akiwa mdogo mpaka anapokuja kufikia umri wa kuja kujitambua, kuna mambo mengi sana anayoyapitia hapo katikati. Na mzazi hata kama ulikuwa unamtimizia vitu vingi, yule mtoto wakati mwingine anaweza akahisi labda haumpendi. Sasa tujifikirie sisi kama wazazi ambao tuna watoto wetu tu majumbani na tunawalea, lakini bado mtoto unaweza ukampa kila kitu na anaweza akahisi kwamba bado hajaridhika. Inakuwaje kwa watoto kama hawa ambao wako kwenye mazingira kama haya? Nina uhakika hawa watoto kuna nyakati wanakuwa wanahisi kama vile wanatengwa, kuna nyakati wanajihisi kama vile hawapati wanachostahili, kuna nyakati wanahisi kama vile hawapendwi, yani hizo ni nyakati za kawaida katika maisha ya mwanadamu. Watoto, naomba mnipe masikio. Yote mnayopewa na huduma yote mnayoipata katika hii kituo ni huduma nzuri sana. Kuna watoto ambao wako majumbani, kuna baadhi ya vitu hawavipati kama nyinyi mnavyopewa. Mna mama wanaowapenda sana humo ndani, nimeshaona. Wanawajali. Chakula mnakula vizuri, mnacheza humo ndani. Kuna mazingira ambayo mnaishi nyinyi, niwaambieni, ni mazingira ambayo ni mazuri kuliko baadhi ya watoto wanaolelewa majumbani.
Kupita humu ndani sio kufeli maisha. Kupita humu ndani ni sehemu tu Mungu anakuwa amekupangia uweze kupita ili kwenda kuendelea na maisha mengine. Na mimi watu huwa wanawaambia, pengine watoto waliomo humu wanaweza kuwa na maisha mazuri kuliko hata wengine walioko mitaani. Wana maisha mazuri sana sababu wanapata nafasi ya watu kuwaona, wanapata nafasi ya watu kuchangamana nao kama hivi. Umeona? Na napataka wakati mgumu kidogo kusema kwamba hawa watoto hawana wazazi. Sasa sisi ni nani? Sisi ndio wazazi. Sisi ndio tunaangalia hawa watoto. Watu mbalimbali wanakuja na sisi tunakuja pengine mara moja kwa mwaka au mara mbili kwa mwaka au mara tatu. Lakini kuna watu wanakuja mara kwa mara kuona hawa watoto. Maanake nafikiri wanaweza kawa wametuzidi sisi, pengine wana wazazi wengi kuliko sisi. Kwa hiyo kwa namna ya pekee nataka niwaambie hawa watoto, haya ni maneno ambayo nimeagizwa kuja kuwaambia kwamba mjipe moyo, msome kwa bidii. Cha kwanza kabisa nidhamu. Na nataka niwapongeze pia wasimamizi wa kituo hiki, maadam mnafanya kazi kubwa sana. Wale watoto ni watoto wenye nidhamu kubwa sana, wamekuwa ni mfano pia. Kwa hiyo nataka niwasihi kwa mtu mmoja mmoja aone umuhimu wa kuangalia watu wasiojiweza, watu wenye changamoto mbalimbali, watu ambao wanahitaji msaada. Sio humu tu, pengine hata kama kuna jirani yako unamwona ana shida na unamwona hajiwezi, unamsaidia kwa namna yote ambayo unaona ni sahihi.
Sikufanikiwa kuja hapa na familia yangu, lakini nimefarijika na ujumbe nimeshapitisha kwa njia ya simu, nikawaeleza, na huwezi kuamini, wakasema sisi pia tulitamani tuwe kwenye hicho chakula, lakini sio kwenye chakula tu. Wakasema haya, upande wa sadaka, wakasema kwa vile wao hawajakuwepo, basi familia imejitolea ikasema basi sisi tutatoa shilingi milioni 1 kwa ajili ya hao watoto.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele.
Kesho tuendelee kunywa chai na kuendelea na maisha mengine.
Mnaimba tu, mnawafundisha kwaya vyombo. Mimi mwenyewe napiga vyombo, unawakuja hapa, tulikuja na magitaa, unawafundisha. Kwao watakukumbuka na baraka utazipata kupitia kile unachofanya. Wengine tusingekuwa hivi, ni baraka ambazo kama mzazi wangu ndo alianzisha, alikuja na kaka wakaanzisha hii kitu. Kwa vile vitu ambavyo walifanya zile sadaka ndo zinafanya mpaka mimi leo nimekuwa hivi. Kwa watu wewe unaweza ukafanya kitu usipate wewe faida, ila mtoto wako. Yaani mimi leo naishi maisha ambayo sadaka za mzee wangu ndo zimetengeneza.
Wetu asante kwa ajili ya wafadhili wetu ambao wametusababisha kuwa mchana wa leo hapa. Tumwambie Mungu asante kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Tuka kuadhimisha kuzaliwa kwa Kristo ambalo ndilo tumaini letu. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya wakati huu Bwana.
Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikishia siku ya leo. Hatimaye tumeweza kupokea mwaka 2024. Pia tunashukuru ndugu yetu Zakaria Nzuki kwa msaada huu ambao amekuwa akitutolea kila mwaka. Kila tarehe moja amekuwa akishiriki pamoja na watoto wetu pamoja na sisi katika kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya. Kwa hiyo nashukuru sana sana, Mwenyezi Mungu ambariki. Inawapa watoto faraja kwa sababu watoto wanaishi humu ndani kwa muda mrefu, hawaoni watu wa nje. Kwa hiyo wanapokuja watu wa nje kuja kutoa misaada kama hii, kushiriki nao chakula, kushiriki nao sherehe mbalimbali, watoto wanafurahi sana.
Nawashukuru walezi wanaotulea kwa siku hizi zote. Mungu akawabariki wanapotulea na wazidi kutulea. Tunamshukuru Mr. Nzuki kwa kutujali miaka yote.
Sherehe imefurahia sana kwa sababu hivyo wanavyokuja kutuona tunajisikia faraja na tunajua kwamba huku nje kuna watu ambao wanatujali.